Kwa jina naitwa Mariam Nasro Kisangi. Mimi ndio mgombea wa ubunge jimbo hili la Temeke. Leo niko hapa, nimekuja kuungana na kina mama wenzangu katika shamra shamra ya kumkaribisha mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Niko hapa na kina mama wamekuja kumfagilia barabara na kumkaribisha haje hapa Temeke kwa shangwe kubwa sana. Sisi tunamsubiri kwa hamu kubwa sana. Tunasema karibu Dr. Samia katika jimbo la Temeke. Wengi wanapenda kusikia kwamba kwanza wanataka kumsikie sera na ilani ambayo anaitembeza mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ilani yake ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaamini ni ilani ambayo ni nzuri kuliko vyama vyote. Lakini pili, wananchi wa jimbo la Temeke wana hamu kubwa sana ya kusikia pia mbunge wao anavyowasilisha mafanikio na changamoto za jimbo la Temeke. Hivyo ni wajibu wao leo kumsubiri kwa hamu kubwa sana mgombea wetu wa urais. Tunasema mama, karibu sana Temeke. Kutokana na kampeni zetu ambazo tumezifanya, tumepitia maeneo mbalimbali, hakuna mahali ambapo tumeacha. Kwa hivyo tuna hakika tarehe 29 tutakwenda kuchaguliwa. Rais atapata kura za kishindo kabisa, hazijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Wabunge watakuja kupata kura za kishindo na madiwani watapata kura za kishindo. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Nuru Kasiani, ni diwani mteule wa viti maalum wilaya Temeke. Hii ni shamla shamla za kumkaribisha kesho, kwa sababu Mama Samia mgombea wetu wa urais kesho yuko wilaya Temeke. Kwa hiyo leo tumeweza kumsafishia njia kwa ajili ya kumtambikia na kumkaribisha katika wilaya yetu ya Temeke, aone kabisa wanamama wa UWT wilaya Temeke tuko tayari kumsikiliza, lakini pia tunatamani kesho, yani sijui nikwambiaje. Tunawaambia kesho waje kuanzia saa 12 asubuhi, geti linakuwa wazi imefunguliwa, waje kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi.
Daktari Samia Suluhu Hassan ni mgombea anayetosha. Wakina mama wa Dar es Salaam tunasema ametuheshimisha sana. Amefanya mambo makubwa kwenye taifa hili, lakini amefanya mageuzi makubwa sana ya kimaendeleo katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi wana Dar es Salaam tunataka tumuonyeshe kwamba tuna nguvu na wingi wetu wananchi wa Dar es Salaam tunakwenda kuonyesha tarehe 29 kwenye boksi la kura.
Kwa jina naitwa Dorothy George Kilave, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Temeke. Leo tuko katika viwanja hivi, tunasema kwamba tunakuja kufagia uwanja. Tunatamani mama yetu afike uwanja ukiwa safi. Na kwa jinsi ambavyo tuna furaha siku ya kesho, ninaamini uwanja utajaa. Kwa nini? Mama Samia amefanya mambo mengi makubwa sana. Kwanza nimpe sifa yake. Ni mama mmoja mnyenyekevu, mama mtii, mama shujaa. Anafanya mambo kwa weledi kabisa. Nimekuwa mbunge wa jimbo hili la Temeke. Mambo mengi ameyafanya ndani ya Temeke kuhusiana na elimu, afya, pamoja barabara zetu za ndani, barabara kubwa, vituo vya polisi, kila jambo amegusa kwa wakati wake. Na ninaamini kwa miaka 4 kazi aliyoifanya kwanza ndani ya Temeke, lakini pia katika nchi nzima amefanya mambo makubwa sana. Siamini kwa yeyote ambaye anasema kwamba kazi hazijafanyika. Mimi ni shuhuda wake mkubwa sana. Ndani ya Temeke ametuletea shule nyingi sana, na sasa tunakwenda kujenga shule za ghorofa. Hatuendi tena katika mtandao, mambo ya chini yale, hapana. Tunakwenda kujenga ghorofa. Na mikutano unayoiona inajaa, inajaa kwa sababu amefanya mambo makubwa. Kila mmoja anatamani kumuona kwa karibu. Ndio maana unaona viwanja vyetu vinajaa sana, ili waone yale ambayo tunasema sisi kama tu wawakilishi, tulikuwa wawakilishi na wale wanaokwenda kuwa wawakilishi, ni yapi ambao wameyafanya. Hivyo nioseme tu kwamba viwanja vinajaa kwa sababu wengi wanatamani kuona nani aliyefanya hizi kazi. Inawezekana wengine walikuwa wanamsikia tu, wanamuona kwenye picha, lakini wanatamani kumuona live. Hivyo hata kesho ni wasihi sana wanatemeke wote, majimbo yote ya Temeke waweze kuja hapa tuweze kushirikiana na Mama Samia, tusikie anachokwenda kukifanya kwa miaka 5 mingine, lakini hata yale ambayo ameyafanya yataelezewa hapa, ambayo hakika mimi naamini kwa miaka 5 kazi inakwenda kufanyika.
Kwa majina naitwa Zainabu Selemani, ni mjumbe wa baraza UWT wilaya ya Temeke. Leo sisi wana Temeke tuna vibe, tuna lelelele kwa maalum kwa kumfagilia njia mgombea wetu wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunamwambia wana Temeke, leo tumemfagilia, kapeti tunamtandikia na Temeke tunamsubiria.
Na 29 Oktoba tunamtikia. Huu utamaduni wa Dar es Salaam, sisi kama mnavyojua Dar es Salaam ni ya watu wa pwani. Pwani makabila yote tumemezwa na watu wa wenyeji wetu. Kwa maana hiyo tunaenda vile hali inavyotaka. Mama Samia yuko juu, hakuna mwingine. Tunatiki. Hakuna kama Daktari Samia anatenda, na ndio maana leo hii wanawake wote tupo kwa ajili yake. Ama mnasemaje? Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki tena.